Qala, akasema Firaun, amantum lahu qabla an adhana lakum. Hasa hapa hamjaja wenyewe, mmeitwa. Munamuamini huyu Musa kabla sijakuruhusuni kufanya hivyo? Hata basi mtu kumwamini Mola wake atake ruhusa. Mimi nimeona kweli yupo Mungu. Sasa mzee unasemaje? Hata Saidina Ali hakukubali wakati alikuwa ni mdogo. Umekuja utume, Saidina Ali yupo nyumbani kwa mtume analelewa. Mtume akaambia, wewe kweli upo hapa kwangu, lakini sina mamlaka na wewe, wewe una kwenu, unaye mzee wako. Kwanza akamshauri baba yako, alafu ndo uje hapa na jawabu ya baba yako. Saidina Ali katoka kwa mtume kaenda kwa babake. Kufika njiani roho yake ikawa nzito, akarudi tena kwa mtume. Karibu ya kuingia nyumbani anasema, sasa huku nikirudi narudi na jawabu gani? Na nimeambiwa nende kwa baba. Akarudi tena aende kwa baba yake akamshauri, lakini kila akitaka kwenda roho inakuwa nzito. Kaenda karudi kama mara tatu. Mara ya tatu aliporudi karudi moja kwa moja nyumbani. Mtume akamuuliza, usharudi kwa babako? Akamwambia sijenda. Kwa nini? Na nimekwambia uende ukamshauri. Akaambia, inna Allaha lamma arada an yakhluqani lam yastashir abi, Allah alipotaka kuniumba mimi hakumshauri babangu. Abu Talib, we nataka nikupe mtoto mara hii mwanamme, Ali, unasemaje? Hakumshauri. Nimejishtukia mimi nishaumbwa tu. Sasa na mimi siwezi kumtaka ushauri baba yangu kwa kumkubali Mola wangu. Akinikatalia ndo nikatae kumkubali Mola wangu sababu baba akakataa. Kwa hiyo hili mimi nimeona zito, haliwezekani, sikwenda bwana. Mtume akawa akashindwa kwa hoja, akabakia kama alivyo. Kwa hiyo na huyu anawalaumu, kwa nini nimekuiteni kwa jambo maalum, halafu mmeona tofauti, mnaamua tu bila ya mimi kunitaka ruksa, bila kukuruhusuni. Sasa akatoa hukumu ya hapo kwa hapo, kama yeye ndo jaji Firauni. Akasema, innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, kumbe huyu Musa ndo bosi wenu aliyekufundisheni nyote uchawi. Sasa hili jambo mmepanga, kawaita hivyo, hakuita Musa, kawaita yeye kwa gharama zake. Ambia kumbe huyu Musa ndo bosi wenu alokufundisheni uchawi. Innahu lakabirukum, huyu ndo mkubwa wenu, alladhi allamakum sihra, ambaye kakufundisheni nyinyi uchawi. Fala saufa taalamun, sasa hivi mtanijua. Kawachenjia, mtanijua mie nani. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, hapa lazima nitakupeni adhabu. Wametoka kwao wameaga, hawatorudi kwao wakiwa salama. Nitakata mikono yenu na miguu yenu oppositely, kila mmoja nikimkata mkono wa kulia na mkata na mguu wa kushoto. Atakayekatwa mguu wa kushoto anakatwa na mkono wa kulia. Hicho ndo kitakachofanyika hapa sasa hivi. Halafu wala usallibannakum ajmain, ninakuwekeni kwenye misalaba mpaka mufe. Kwanza wanakatwa viungo, na hiyo haina ganzi. Ndo adhabu za Firauni zilivyokuwa hizi. Anapigwa mtu pegi ardhini, anaachwa juani kutwa mpaka anakufa kwa njaa na kiu. Anapigiliwa misumari akiwa hana ganzi, chali, jua tangu la asubuhi mpaka linatua. Kama na kesho hajafa ndo yuko hapo hapo mpaka atakufa kwa njaa na kiu na maumivu ya yale majeraha. Kwa akamwambia nitakuadhibuni, nakata mikono na miguu kinyume nyume, alafu ninawasulubu kwenye misalaba. Kwa hiyo unagongomelewa kwenye msalaba mpaka mauti yanakukuta hapo. Yaani wewe unakufa hivyo hivyo kidogo kidogo. Ndo adhabu za Firauni. Qalu, wachawi wakasema kwa hili la dhaira, hamna tatizo, wewe fanya chochote utakachofanya. Faqdi ma anta qadhi, hukumu utakavyo hukumu, sisi tushaiona haki kutoka kwa Mola wetu, huwezi kutuzuia. Inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa Mola wetu, tutastahimili chochote utakachoamua, lakini sisi hatuwezi kukufuru tena baada ya leo. Inna, sisi wachawi wanasema, natmau an yaghfira lana rabbuna khatayana, sisi tunatumai huenda Mola wetu akatusamehe makosa yetu.
Tushakufuru kwa muda mrefu, tushafanya ushirikina kwa muda mrefu, tushamkosea Mola wetu kwa muda mrefu. Tulichokiona leo sisi haturudi nyuma, tunamkubali Mola wetu, na kwa maamuzi yetu ya kukubaliana naye tunatamaa atatusamehe Mola wetu makosa yetu. An kunna awwala almu'minin, kwa kuwa sisi ndo wa mwanzo kumwamini. Sisi tushamkubali Musa ni mtume na yupo Mola aliyeumba ulimwengu Rabbul Alamin, kama tulivyoambiwa. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttabaun. Hali ikenda hivyo. Baada ya kumaliza show, wachawi wakakamatwa, wako chini ya ulinzi. Waliofanyiwa Allah hakuendelea kuyasimulia, lakini maamuzi ya Firaun ndo hayo yanasomeka hivyo, atawasulubu. Lakini tukapelekwa tena kwenye mambo yaliyojiri baadaye. Musa akaletewa agizo, pita katika familia za Banu Israil uwaambie wahame, uondoke nao. Wa auhaina ila Musa, tulimuagiza Musa. Yote haya anasomewa Mtume Muhammad, kazi aliyofanya ndugu yake au kaka yake Musa. An asri biibadi, toka usiku. Isra ni safari ya usiku. An asri biibadi, toka usiku, waambie mtoke usiku. Watu weshalala hawana habari, nyinyi tokeni kimya kimya. Lakini hivyo mkitoka kimya kimya, innakum muttabaun, mtafatwa. Maana serikali hailali. Nyie mko vitandani kwenu, wengine ndo wanalindwa usiku. Watu wa mipakani wako mipakani, watu wa doria wanapiga doria kama kawaida. Sasa mnatokaje msionekanwe? Watu wengi. Tokeni usiku, lakini mutafuatwa. Allah anawaambia hapo. Wao wamefanya action plan, lakini na Allah na yeye alikuwa anayo action plan yake, keshapanga mpango mzima, na huo hautaenda tofauti. Tokeni usiku, Musa na watu wako, lakini mtafuatwa. Fa arsala Firaunu fil madaini hashirin. Musa kweli kapita kimya kimya, akazishawishi familia za Banu Israil, jamani tuondoke, nimeagizwa niondoke na nyinyi. Watu wakafungasha bahasha zao za nguo, vitu vyao vya mapambo. Alosema mimi wanyama wangu nachukua, akafungasha mbuzi wake, kuku wake, hao wanaondoka, wanaenda kwa mguu, eti hakukuwa na treni wakati ule wala gari. Wanatoka usiku. Wapi wanaenda? Anajua kiongozi wao aliyewaambia tunatoka. Njia gani tunapita? Anajua kiongozi wao. Lakini walisikia, waliobey order, tutoke, wametoka. Fa arsala Firaunu fil madaini hashirin, wenye kazi zao wakaona ile movement, wakapeleka ripoti kunakostahiki kupelekwa ripoti. Firauni akajulishwa, hapa bana, wana Waisraeli naona wanaondoka. Wanaondoka, nani kawaambia? Naona Musa ndo anaongoza operation hiyo. Firauni akawatuma vikosi vyake, akawaambia ambizaneni vikosi vyote vya ulinzi na usalama, shughulikieni ili zoezi la kuwarejesha hawa watu hapa mara moja, asitoke mtu. Hiyo fa arsala Firaunu, Firauni katoa agizo, katuma maagizo yake fil madaini, katika maeneo mbalimbali ya mipaka ya nchi yake. Hashirin, akakusanya watendaji, kama kuna askari wa mikoani, wa wilayani, wa wapi, wameambiwa haya, kuna standby, kuweni macho, ripotini kwenye vituo vyenu vya kazi. Wakapewa agizo la kitaifa, inna haulai la shirdhimatun qalilun, hawa wana Waisraeli wanatoweka, wanakimbia na wanafanya kosa, hakuna ruhusa yote ya nchi iliyotoka ya kuwaruhusu waondoke, wanaondoka kinyume na utaratibu. Hawa watu la shirdhimatun qalilun, ni watu kiduchu mno, hawawezi kutusumbua, dhibitini yao mara moja, muwarejeshe.
Wa innahum lana laghaizun, halafu wameshatufanyia kosa, wametukera. Hicho walichofanya ni jinai. Nchi ndio inahukumu hivyo, kama sisi tulioambiwa magaidi tumekera. Kwa hiyo hawa wa innahum lana laghaizun, hawa wameshatupandisha hasira. Ghaidh ni hasira. Wa inna la jamiun hadhirun, watatushindaje na sisi ni wengi, tuna nguvu juu yao, hawawezi kutushinda. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, Allah anasema mpango kazi wake ukawa umefanikiwa. Ile kuambia nyie tokeni, na hawakuambia kwa nini waondoke, wakafanya operation ya kitaifa. Hiyo ndo Allah alikuwa anaitaka, na kishawajulisha wana Israeli, mtafuatwa lakini msiogope. Nabii Musa ndo aambiwa usiogope kitu, fanya ulivyoambiwa. Fa akhrajnahum, tukawatoa watu wa Firauni na Firauni mwenyewe, min jannatin wa uyun, kutoka kwenye ardhi yao iliyokuwa imestawi, ina mashamba, ina mito, wanalima kilimo cha umwagiliaji, wakulima wazuri tu Misri tangu zamani. Kwa hiyo tuliwatoa kwenye mashamba yao yaliyostawi yenye mito ndani yake wanaomwagilia maji, wa kunuzin, na mali zao mbalimbali zisizohamishika na zinazohamishika wameziacha mjini, wa maqamin karim, na majengo yao ya fahari. Miji kwa wakati huo kama tulivyosema ni super power ilikuwa. Kwa hiyo miji yao ni miji ambayo imejengeka. Tukawatoa kwenye miji, wakayaacha mashamba yao, wakaacha mali zao. Kadhalika wa aurathnaha bani Israil, kama zilivyo mali zao tukawarithisha bani Israil. Kwa nini wamerithi bani Israil? Kwa sababu Firauni na serikali yake na majeshi yake nani wote si walizama maji. Faatbauhum mushrikin, angalia sasa walivyoangamizwa. Faatbauhum mushrikin, hawa watu wameambiwa waondoke usiku, wameondoka usiku. Taarifa zimefika, kulakofika taarifa yakatoka maagizo, ule utaratibu tu wa kwamba kusenyi kikosi fulani, fanyeni hivi, kusanyikeni hapa, fanyeni hivi, alafu twendeni eneo la tukio, wazungukeni, warejesheni. Imechukua muda kidogo, na wale wanaondoka wameondoka mpaka wakafika eneo la bahari, Red Sea. Sasa huku tunakokwenda Musa baharini, wana wa Israeli wanasema tunaelekea wapi sasa? Wanageuka nyuma kutaka kutizama njia waliotokea, majeshi yanakuja. Wakasema sasa hatusalimiki, maana huku hakuna kwa kwenda tena, hii bahari. Faatbauhum mushrikin, majeshi ya Firauni yakawafuata Banu Israili alfajiri. Mushrikina, yani alfajiri karibu mashariki itakuwa inatoa mwanga, wakafuatwa. Falamma taraa aljamaani, yalipoonana haya makundi mawili, kundi la Musa linalotoroka na kundi la vikosi vilivyoamrishwa viwarejeshe. Vikosi vikawaona wale pale, na kwa pale hawana tena pa kwenda, shafika mwisho. Na Musa na watu wake na waza, la, tunafuatwa. Kwa hiyo watu wa Musa wakawaona maadui zao, na wale askari maadui wakawaona wanaowatafuta, wameonana. Falamma taraa aljamaani, yalipoonana haya makundi mawili, qala ashabu Musa, wana wa Israeli watu wa Musa wakasema, inna la mudrakun, Musa ushatuuzisha hapa, si tunakamatwa tu hapa, ndo tushakamatwa sisi, hatunaenda wapi sasa? Huku bahari, huku tunakotokea ndo jeshi linakuja lile. Tasi jeshi la kitoto, ma Firauni kaitwa Dhul Autad, ana vikosi tele kuliko vyetu hivi. Kwa kuna KVZ, kuna KMKM, JKU, jeshi la wananchi, polisi, usalama, nani nani nani. Kwa hiyo Firauni alikuwa anao mtindo huu wa kutengeneza vikosi vingi vya kulinda ufalme wake.
Kwa hiyo watu wa Musa wakasema sisi tushakamatwa. Qala kalla, Musa akaambia hapana, msiwe na oga, msiwe na wasiwasi wowote, sisi tuko salama, we are free. Inna ma'iya rabbi sayahdini. Hapa Musa akajiwekea, akajisemea mwenyewe peke yake, nyinyi mnategemea akili zenu, lakini mimi nina Mola wangu ndo anayenielekeza. Inna ma'iya rabbi, mimi niko pamoja na Mola wangu ndo anayenielekeza. Sayahdini, ataniongoza, hatukamatwi. Fa auhaina ila Musa, hapa tukapeleka agizo letu kwa Musa, anidrib biasaka albahra, Musa, kwa hiyo fimbo yako hebu piga hayo maji ya bahari. Musa akachukua fimbo yake akapiga kwenye maji baharini, ufukweni pale. Fanfalaka, bahari ikaachana. Fakana kullu firqin katawdi alazim, kila sehemu ikawa ni kama mlima mkubwa. Yani maji, si mnayajua maji yalivyo? Kama hapa unatoka zako Zanzibar unaenda zako Dar es Salaam, si unavuka maji? Sasa pale Allah akatengeneza njia, yale maji yakaachana, yakajikusanya kusanya hivi vichungu kama matuta, kila chungu ni kama mlima. Yani chini kukapatikana njia za kwenda kwa miguu, na zilikuwa ni njia 12. Kama alivyoambiwa apige jiwe zikatoka chemchem 12 kwa kukidhi haja ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Maana hawa watu watata, mara hata wenyewe kwa wenyewe hugombana. Kwa hiyo kwa kuepuka conflict, Allah akaepesisha hivyo. Kila ukoo utakuwa una chemchemi yao, maana kila ukoo una kiongozi wao. Na zile njia zikawa 12, kila ukoo una kiongozi wao, watapita njia yao. Kwa hiyo zikafanyika njia 12 kutoka ufukwe huu mpaka upande wa pili wa bahari. Wao wana njia za kupita kwa miguu. Haraka haraka zoezi hilo likafanyika, watu wakaingia kwenye eneo la maji, lakini maji yamejigawa. Haya yamejikusanya hapa, na ya hapa yamejikusanya, na kule yamejikusanya, yamepanda juu, maana bahari ina kina kirefu. Yakatengeneza njia chini za kupita kwa miguu. Kama kuna mtu ana mbuzi wake, yeye na mbuzi wake huyo, haya shi, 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 anaenda zake. Huku vikosi watu wanakuja na mafarasi, wamepanda farasi. Kazi walopewa wawazingire wale wawarejeshe. Hawakufanikiwa. Wana wa Israeli wakaingia kwenye eneo la maji, wale wakabaki wamegwaya. Mnajua kugwaya? Wameshangaa, wameemewa, hawajapatapo kuona maji kukaa vile. Hata sisi hatujapata kuona maji kuachana. Hata sijui tuanzeje, tufanye zoezi hili, tutengeneze njia ya mguu kutoka hapa Kizimkazi mpaka Msasani, watu angalau wapite pale kwa baskeli au kwa mguu. Wakashangaa maji yalivyokaa, halafu hawa wana Waisraeli wanajiaminisha kupita, wakapita. Vikosi vimesimama, vinasubiri bosi kubwa aje atoe maelekezo. Hawa wanaenda tu, wanaenda tu. Walipofika pale, inasemekana waziri mkuu Haman na Firauni mwenyewe ndo keshafika, vikosi vimesimama vinasubiri maelekezo. Haman alimuuliza Firauni, mzee, tangu kupata akili yako we katika maisha hii dunia, ushawahi kuyaona maji kukaa hivi? Huyu kidogo alikuwa na akili. Firauni akajibu, hapana, sijapata kuona maji kukaa hivi. Hamana akaambia, basi mimi nakushauri hawa jamaa bora waachie waende zao, hapa kuna namna, hapa si bure. Firauni kafoka, kwa sababu jambo ni already planned. Allah keshapanga wale waangamie, hamna namna ya kukwepa ule mtego. Japo kashauriwa, lakini kajajua sema, we moga sana, wale wanapitaje sisi tushindwe kupita? Twende. Vikosi vikaamrishwa, watu wakaanza hu, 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 wanaingia na farasi wao mle, wale wanaenda kwa mguu hawawafiki. Musa mpaka kavuka upande wa pili na watu wake washatoka. Allah akaambia, watrukil bahra rahwa, hiyo bahari yache hivyo hivyo, usije ukapiga fimbo kutaka kuyarejesha maji, yache hivyo hivyo.
Innahum jundun mughraqun, hawa watu wamepangiwa kugharikishwa maji, wanazama hapa. Kwa hiyo wewe nenda zako na watu wako huku nyuma, wala usijali. Hawa mpaka mtu wa mwisho aliyebakia ng'ambo ya pili aingie kwenye eneo la maji, ndo tutayarejesha maji, sie wenyewe. Wewe ulipiga mara ya kwanza kufungua njia, wewe nenda shika njia zako, nenda huku nyuma, usishughulikie chochote. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hapa kwenye aya za suratu Shuara Allah anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Tulimwagiza Musa apige kwa fimbo yake kwenye bahari, bahari ikaachana, kila sehemu ya mkusanyiko wa maji ikawa kama mlima mkubwa kwenda juu. Watu wala hawaogopi wana wa Israeli, lakini wale watu wa Firauni waliogopa kwanza. Lakini kwenye uaskari unaambiwa obey first then complain. Kwanza likitoka agizo, tii agizo, kama una madai malalamiko baadaye. Sasa baadaye ya hawa haijapatikana bado. Wa azlafna thamma al-akharin, wakati bahari imeachana, hawa wengine katika watu wa Firaun tukawasubiria wasogee karibu, tukawacha tuwaje waingie kwenye eneo la mtego. Hawa wanaenda zao wanatoka, hawa tunawasogeza waingie tu kwenye eneo, bado wanatamaa, watawakamata na wawarejeshe njia hizo hizo, wawakamate wawarejeshe. Wa anjaina Musa wa mamahu ajmain, kwa njia hii ndo tukamuokoa Musa na aliyokuwa nao wote, wote wakatoka safely, hakuumia hata mtu. Lakini thumma agharaqna al-akharin, eneo lile lile walilovuka Musa na watu wake tukalitumia kwa kuwazamisha wengine. Maji yaliambiwa yarudi kama yalivyokuwa, yakarudi, na katikati yake pana watu akiwemo na Firauni mwenyewe. Hapo ndo alitamka shahada Firauni, japo ya kimatata matata, sa ashhadu ashhadu, bado anakunywa maji, ashhadu illa alla ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israili. Kasema vizuri, lakini haikumsaidia. Inna fi dhalika la aya, kama mna mazingatio kwenye zoezi hili, mna ishara kubwa za kuona uwezo wa Allah. Wama kana aktharuhum mu'minin, lakini wengi wa watu huwa hawaamini, hata ukiwasimlia, hata wakaona miujiza hawaamini. Wa inna rabbaka lahuwal azizu rahim, lakini hakika Mola wako yeye ndo mwenye nguvu na mwenye rehema. Kwa hiyo kwa ufupi, zoezi lenyewe lilikuwa liko kama hivyo. Kwenye Araf likazungumzwa yatakayojiri baada ya hapa, baada ya kushakuvuka tena huko kiliendelea nini, imezungumzwa kwa upana. Kwenye Qasas imezungumza tangu Musa hajazaliwa, kapitieni tena wenyewe huko, mtaona, mtaweza kuunganisha, mtapata picha kamili ya history ya Musa na maisha yake ya dawa. Nadhani lile suala limejibika. Haya. Kwa hiyo tuko kwenye sura Tunaziati. Hal ataka hadithu Musa, kaulizwa Mtume Muhammad, je, imekujia hadithi ya Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, aliposemeshwa na Mola wake kwenye bonde takatifu la Tuwa. Aliambiwa pale maneno, katumwa utumwa, idhhab ila firauna, tunakutuma uende kwa Firauni, innahu tagha, hakika Firauni kachupa mipaka, anaenda siko. Faqul, ukifika muambie, hal laka ila an tazakka, hupendi kutumia fursa hii nikupe maelekezo ya kukusaidia kutakasika, kusalimika, kuwa salama baina yako na Mola wako. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, hupendi nikuelekeze nikupe miongozo ya kumfahamu Mola wako ili umuogope? Maana unafanya unamkosea, na ukienda kwake umemkosea, mambo hayatakuwa mazuri upande wako. Sikufahamishi basi ukajirekebisha. Kwa maneno kakataa. Faarahu al-ayata al-kubra, Musa akatumia muujiza mkubwa, akamuonyesha muujiza.
Fakadhaba wa asa, bado Firauni kakadhibisha na kapinga. Thumma adbara yasa, halafu akaondoka kwenye eneo la tukio pale waliposhindana wachawi, kaondoka mbio baada ya nyoka kuona anaelekea jukwaa kuu. Ile siku alionyeshwa muujiza kabla wachawi hawajaja hapo. Adbara yasa, kaondoka akenda kwenye maeneo ya nchi, akafanya juhudi maalum ya kuwaita watu na akawahutubia. Fahashara fanada, kawakusanya watu akawahutubia. Kwenye hutuba yake faqala, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkuu. Kama Musa anatangaza Mungu wake, huyo kwangu mimi cha mtoto tu. Ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mola wenu wa juu zaidi. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirata wal ula, Allah akamwadhibu. Adhabu aliyopewa ni adhabu inayohusiana na tamko lake la mwisho na lile la mwanzo. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, kama mna mazingatio, kama mmeweka akilini, basi kisa hiki kina mazingatio makubwa kwa mwenye kuogopa. Ajue Allah hataki maskhara. Akiamua kufanya lolote anaweza kufanya wakati wowote, kumfanyia yoyote. Maana huyu Firauni alikuwa mbabe, alikuwa kiongozi wa dola kubwa, lakini nacho kiburi chake pia kilikuwa kikubwa. Allah akamfanyia pia adhabu kubwa. Ibakie mazingatio kwa watu wengine. Alipokufa anaona anakunywa maji sana, kasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, ninashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yule wanayemwabudu Banu Israili, na mimi ni katika Waislamu, nishasilimu. Akaambiwa alana, unayajua hayo sasa hivi tena? It's too late. It's too late my man. Alana, unayajua hayo sasa hivi. Wakad asaita qablu, wakati ushaasi sana uko nyuma, umenyenyekewa we, umebembelezwa we, mtu mmoja we hujasikia, unakuja kutamka maneno hayo sasa hivi. Wakunta minal mufsidin, alafu wewe ulikuwa katika watu waharibifu sana katika ardhi. Falyauma nunajika bibadanika, leo tutauokoa mwili wako. Ile miili ya wengine ndo haikupatikana tena, kaburi lao ndo lilikuwa lile lile, hakupatikana maiti yoyote, lakini mwili wa Firauni ulipatikana. Litakuna liman khalfaka aya, mwili wako tutaubakisha ibakie kuwa ni somo kwa watakaokuja baada yako. Wanaweza wakaja wengine wakadai miungu kama wewe unavyodai. Sasa kuna mungu mmoja alikufa maji, kumbe hata kuogelea hajui. Itakuwa wewe mfano Mungu kwa watu wake, lakini kafa kifo cha kizembe kweli kweli, maana kinaepukika. Eti angesikiliza ule ushauri tu wa waziri wake mkuu, si angeliondoka pale salama? Kwani kuna tatizo gani? Watu wamekimbia, si waachie? Lakini sasa hapana, we mwoga tu, kama wao wamepita na sisi tutapita. Haya, kushindana kwake kumepelekea taifa zima kuliponza. Maana mfalme, mawaziri wote walikuwemo kwenye operation ile, wakubwa wa vikosi na maaskari wengine waliokuwa kazini siku ile, wakateketea wengi kwenye maji kwa uzembe wa mtu mmoja tu. Ndio maana Allah kamalizia kwa kusema inna fi dhalika laibratan liman yakhsha. Kwa kupitia visa kama hivi na mazingatio ya kutosha kwa watu wenye kuogopa.